Mirembe Mungu. Sasa vindi bilira handi zirira kana kubika icyo kuri arakubika rigina elikiraho.
Ara. Igena.
Ndio naona. Zingine hizo. Teremke.
Eh, toka tu.
Haya, kuja kuja.
Zizana zizana.
Haitoke.
Mm.
Eh?
Sasa zinapelekwa mahali zinakulia. Hapa ndio zinakulia mchana, ndio zirudi jioni. Ingia hapa.
Toa leo.
Watoto wake.
Watoto wake wa first generation. So after the first generation we are going to change na kuleta ndume mwingine, and then we take off this one.
Na nafuga mbuzi types mbili, ya kuna ya kienyeji na za grade. Mbuzi za grade zinanipatia maziwa ambao natumia kwa kunywa hapa, na hizi zingine tunatoa za nyama, hizi za kienyeji tunatumia kwa nyama. Hizi za grade zaidi zinanisaidia kwa sababu naweza kupata maziwa ambao pia nauzia watu wenye wanataka hiyo maziwa, wanakuja kunywa, wanasema maziwa ya grade ya hii mbuzi ni ya manufaa sana. Kwa hivyo hizi mbuzi nilianza kuzifuga mwaka uliopita, na kuna ndume mmoja ambao watu pia wanakuja hapa wakitaka kubreed hizi za grade. Kuna mbuzi ya kiume ambao tunafanya insemination nao wanafanya na zinadunga mimba kwa mbuzi zingine wakitaka grade, na hata pia sisi hapa tunatoa pure grade ambao tumepata msichana na the first generation yake tumeshatoa. After that we are going to cull the huyu mwanaume, alafu tutapata new breed ambayo tutaendelea nayo na safari tena kutengeneza another generation ya mbuzi mpya kutoka kwa hizo za zamani.
Obulezi.
Zinakula, tunafungia hapo vigangania ni nini?
Ebigangania. Emitembe.
Inahitaji uchungaji sio sana kama vile ng'ombe. Mbuzi ni kitu rahisi sana kwa sababu chakula chake ni hizi shrubs, hizi fujo, hizi mamiti, mashrubs za hii viti, kuokota okota vijiti ya matawi. Zaidi tunaokota matawi zinaleta hapa ndio tunaitumia na zinakula. Zaidi ni matawi, haitumii kama napier grass, tunaipatia tu kidogo Lakini zaidi zaidi hizi mbuzi zangu natumia hii matawi ya kutoa kutoka kwa fence. So zikipatikana hizo ndio sasa vile watu nao wanaanza kuwa modern, hizo mafence zenye walikuwa wanaweka zamani zinaanza kupotea, lakini zikipata hizo chakula ndio zinaipatia hii afya. Sipatii chakula kingine, ni hiyo tu, hizo mashrubs zenye zinatoka kutoka kwa fences. Tunaenda tunatoka huko nyuma ama karibu na mtoni, tunakatakata hizo na tunaziletea na zinakula, kama vimenenua kwa kimaragoli, matagaro, na pia miti ya avocado zinakula sana. Zinatoka kwa boma. Bora tu zipate mahali pa kukaa kama hapa pazuri hivi kidogo hivi, kama hapo unaweza weka mbuzi 4 na zinakaa hapo. Tena mahali pa kulala, mbuzi haipendi vitu mahali baridi. Kwa hivyo ndio tunainua mahali pa kuishi, tunainua kidogo ili itoke, isiwe na chini, ishike chini, kwa sababu haipendi maji. Mbuzi haipendi maji hata kidogo, pia haipendi kunyeshewa. Ni lazima iwe imekingwa ndio iwe na afya. Ukipata mbuzi inanyeshewa, huyo mbuzi anaweza kupata pneumonia na anaweza kufa haraka. Kwa hivyo kitu cha muhimu sana ni iwe na nyumba ambayo hewa inapita ndani na iwe tu kidogo, haitaki shamba kubwa. Kupatikana kwa nyama ya mbuzi ni rahisi. Ukiwa na wageni unaweza chinja mbuzi moja na wageni wanakula wakati huo wanakula na wanatosheleza. Kitu cha pili ni maziwa. Maziwa ya mbuzi ina manufaa sana kwa, wanasema maziwa ya mbuzi ina nutrition na medicinal, ina medicinal properties. Kwa hivyo ni dawa pia. Hii maziwa inasaidia sana watu wa diabetes, wakiwa nayo wanakunywa na inawaponyesha. Kwa hivyo vitu viwili zaidi iko na mbuzi, na faida na mbuzi ni maziwa yake zaidi. Zaidi zaidi ni maziwa ambayo iko medicinal, tunaipeleka na watu zaidi wanakuja hapa, wana magonjwa kadhaa kadhaa, wanakuja wanachukua hiyo maziwa wanaenda kutumia. Tena maziwa ya mbuzi ni na bei ghali kuliko ya ng'ombe. Kwa hivyo ni faida pia, ukipeleka kidogo hiyo unapata pesa nyingi kuliko kuwa na ng'ombe. Ng'ombe ina gharama nyingi sana kupata hiyo maziwa.